Guys, how are you? Leo napenda sana kuongelea kitu kimoja ambacho nakumbuka nimeshawahi kukiongelea humu humu. Nishawahi kuongelea humu kwenye channel yetu hii. Hii ni ile hali ya unaweza kuwa unafanya kitu sahihi kabisa. Huu mfano alishawahi kutoa ambaye alikuwa ni CEO wa Nokia. Anakuambia tulifanya kila kitu sahihi, lakini ikatokea tukafeli. Umeona, we didn't do anything wrong but we failed. Kwa hiyo katika maisha nayo huwa inatokea hii kitu. Na hii mimi ishai kunitokea. Kuna mtihani mmoja niliufanya ambao ni mtihani mgumu. Katika mtihani mgumu ambao nishaufanya, kuna level fulani ya elimu nilitaka niingie, nikafanya mtihani na niliingia kichwa kichwa. Yaani sikuelewa system ipoje, unaendeleaje. Nikajikuta tu nimeingia nimeufanya. Nilizani ni rahisi kama watu wanavyosema, labda oh bwana mimi nilijiandaa mwezi mmoja, mwingine miezi miwili, mwingine. Lakini nilikula za uso, yani za uso zile, yani. Unajua unakula za uso mpaka unasema eh? Yani unakula za uso mpaka unasema eh, aisee, hapa sio. Na hata wale wataalamu, watu ambao walipata maksi za juu sana kwenye huo mtihani wa kuingia kwenye hiyo level, wenyewe huwa wanasema kabisa, wanasema huu mtihani ndo mtihani mgumu mtu ambao ameshawahi kuufanya kwenye maisha yake. Sawa? Ni mtihani mgumu kwa baadhi ya watu. Yaani watu wametoka kwenye engineering background, watu wametoka kwenye business, watu wametoka kwenye psychology, watu wametoka kwenye law, watu waliotoka kwenye kila kitengo. Lakini wakiingia kwenye mtihani wanaferi wengi sana. Mimi mmoja wapo niliferi, tena niliferi vizuri. Au kwa jina lingine unaweza kusema niliferi vibaya. Kwa nini? Na wengi wanakuambia kwenye huo mtihani kitu ambacho kipo ni kwamba haukupimi wewe una akili kiasi gani. Kwa hiyo watu wengi ambao wenye akili nyingi wapo vizuri huwa wanafeli. Wengi sana, wengi yani sio mmoja, so huwa wanafeli. Wanafeli kwa nini? Kwa sababu haupimi kiwango gani cha akili unacho. Na jinsi ulivyotengenezwa algorithm yake inapima vitu vingi kinoma yani, kwa sababu ni mtihani wa kwenye unachukua kwenye kompyuta unakulenga wewe kulingana na uwezo wako. Yani ile algorithm yani ni mtihani mgumu in short. Mtu aliyetengeneza ile algorithm na wanavyo improve wale watu, maana yake ile ni timu ya watu ambao yani wapo vizuri sana. Kwa hiyo kitu gani ambacho nilikiona kikubwa nikaja kugundua, na hata wengine baada ya kuwafuatilia watu wengine ambao wamefanikiwa walo ushinda huo mtihani, wakawa wanasema kwamba kitu kikubwa kabisa ambacho kinawatofautisha watu wengi ni sio mtihani unafanyaje, hapana. Ule mtihani hauangalii wewe unafanyaje. Ule mtihani hauangalii wewe unafanyaje. Tumeelewana vizuri? Ule mtihani unatakiwa uingie pale ukiwa na strategy. That's it. Uwe na strategy. Hii ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kuongelea leo au naongelea leo kulingana na watu wengi ambao wanafeli kwenye vitu vingi. Nimefeli, nilifeli vizuri, yani nilifeli kiasi kwamba mpaka nikawa natabasamu. Kwa hiyo kwa nini? Baadaye nikaja kugundua kuna majamaa wao ndio wanaelekeza strategy za kufanya ule mtihani. Na yani hao jamaa the best of the best. Ila sasa ili wakufundishe hiyo strategy unatakiwa uwe na ni kama milioni 2 hivi za Kitanzania. Kama iko milioni 2 hivi, kwa sababu ni dola kama 899.9, kitu kama hiko. Ndio unapata hiyo programu yao ambayo wanakufundisha hiyo strategy ambayo utaingia nayo kwenye mtihani na lazima ubutue. Kwa hiyo kitu gani ambacho kipo ni kwamba kitu kikubwa zaidi kuliko vitu vyote kabisa ambavyo unaweza kuvipata ni kwamba lazima uwe na strategy. Yani must. Strategy is everything. Strategy kwa Kiswahili tunasema ni mkakati. Wengine wanaita strategic plan, lakini hiyo ni katika aina zile za strategy, ndio strategic planning, mpango mkakati. Hata serikali wao wanaitumia. Mikakati au mkakati ndio mojawapo kati ya vitu ambavyo vinawasaidia watu wengi kwenye ku improve either masomo yao, either biashara zao, either wana launch new product, Aidha wapo kwenye ushindani wa kesi, aidha wapo kwenye each and everything ambao unaweza kuifikiria. What is this? Je, ni kitu gani ambayo strategy? Maana strategy au mpango ni nini? Strategy ni neno kwanza la kivita. Ilitoka kwenye mapigano ya kivita au jeshini. Kwa hiyo ili kumwataki mpinzani wako inategemea unatumia strategy ipi. Kwa hiyo strategy utakayoitumia ndio itakayokuwezesha wewe uweze kumshinda mpinzani wako. Ukitumia strategy mbovu hauwezi hata siku moja kufanikiwa, na hata siku moja hauwezi ukamshinda mpinzani wako. Lazima utafungwa. Kama kwenye mpira utafungwa, kama kwenye vita lazima utashindwa. Kwenye vitu mbalimbali vinavyotokea lazima ushindwe, kwa sababu strategy ndo kitu pekee ambacho kinakuwezesha wewe ufanikiwe. Kwenye maisha ya kawaida, mfano mtu anaweza akawa na, chukulia mfano, mtu anaweza akawa na ameanzisha labda biashara. Sawa. Akianzisha ile biashara hajajua kwamba ile sehemu labda biashara zake ipoje, au kwa mfano labda hiyo biashara ni seasonal au sio seasonal. Season tunazungumza zile biashara za msimu. Unajua kuna kipindi zikifika kuna biashara fulani zinavuma, kipindi kingine biashara zingine zinapotea, zingine zinaibuka. Au labda inategemea na demographic, eza ni ya wazee au ni. Kwa hiyo ukikurupuka tu ukalaunch biashara yako bila kujua baadhi ya hivi vitu, inamaanisha wewe lazima utafeli tu. Yaani lazima utafeli. Kwa hiyo hiyo ndo strategy ambayo inatumika. Kwa lazima ujue bwana, mimi naingia hapa kwenye soko fulani, labda soko hili ni lina ushindani sana. Mfano soko labda la fashion brand zina ushindani sana. Kwa hiyo inabidi ujue unaingia kwenye engo ipi, unatumia mkakati upi, unatumia mpango upi, mkakati upi ambao utakaotumia, utakaoingia nao kwenye hiyo biashara ya ushindani. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, mara nyingine kama ushaanzisha labda kitu chako, upo kwenye mitihani umefanya, labda shuleni umefeli, au kwenye biashara umeona biashara yako imekupiga chenga, bado haugeni, unaingiza loss tu kila siku labda. Kwa hiyo hapo ushafika katika hiyo stage. Sasa hapo wewe unachotakiwa kufanya kikubwa kabisa kuliko vyote ni kuusoma mchezo, kuwa mpole, una take step nyuma, unaangalia mwenzangu au ule mshindani wako yeye kafanya nini. Unachukua technique. Ni sawa sana hata katika siasa tunaangalia mfano labda rais wetu alikuwa madarakani saizi. Kipindi kile alivyoshinda mpango wake ulikuwa nini? Yeye ali nani? Aliangalia wapinzani wake sera zao zipoje. Kwa akachukua zile zile sera za wapinzani akazitekeleza. Mwisho wa siku mpinzani anakuwa hana sera tena. Kwa hiyo umeona? Kwa angalia mshindani wako, kitu kikubwa anafanyaje? Waangalie na ukiachana na mshindani wako, angalia wale watu ambao wameshafanikiwa, ukiachana na wewe walifanyaje? Baada ya hapo combine zote mbili, tatu, nne, tano, alafu uingize kwenye nini. Ukiona system ambayo unaitumia haikuletei matokeo yale unayopata, maana yake hiyo system yako imeshafeli. Yaani that is a failure, hutakiwi upambane nayo tena. Wewe iache, abandon, au anza kubadilika kidogo kidogo, achana nayo, ichukue nyingine, ianze uifanyie kazi. Kwa hiyo hapo unaweza ukavuka iko kipengele cha kuweza kufeli na kuweza kuanza kupata mafanikio kwenye. Kwa strategy ni muhimu sana jamani, mikakati. Strategy ni mkakati. Mkakati ni muhimu sana. Kwa hiyo lazima uwe na mkakati ambao utakuwezesha uweze kufanikisha kwenye hilo swala lako. Na mikakati unatofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Na ndio maana unakuta kuna hata kwenye watu wanaofanikiwa na wachache sana kwa sababu hiyo, na au hata kwenye chukulia labda masumbwi ulingoni, watu wanapigana kwenye boxing, kwenye masumbwi. Kwa nini kuna mwingine yeye kipindi chote anafanikiwa, lakini mwingine unakuta mmoja boxer mzuri sana, ana kipaji, ipo vizuri, ipo fast, ipo nini, lakini hafanikiwi.
Yaani yupo vizuri kweli kweli, lakini hafanikiwi. Ila yule ambaye hayupo hata vizuri yani. Yaani hayupo vizuri hata kidogo, lakini yeye anafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya mkakati. Na hebu chukulia mfano mwingine tu, chukulia mfano tu mwingine labda wa wasanii. Chukulia mfano wa WCB ambayo ipo Diamond. Chukulia mfano na makundi mengine. Kwa nini Diamond anafanikiwa? Saizi anaweza kuwa kama juzi amefikisha viewers bilioni 1 kwenye YouTube. Anashindana na wale majamaa wa nani? Wa Warabuni. Kwa nini? Wale wa Warabuni ndio wanaongoza kwa Afrika. Kwa nini? Kwa sababu ana mkakati ambao upo tofauti na wenzie. Na hata kuna jamaa fulani wa jarida fulani hivi kubwa kubwa, alikuwa anamuelezea Diamond. Akasema yeye jinsi anavyo run YouTube channel yake ni tofauti na watu wengine. Yeye anaweka content nyingi kiasi kwamba kwa mfano kama mtu ukienda kuangalia video yake moja, utamani kuangalia behind the scene, utamani kuangalia sijui nini. Yaani anaweka mbwembwe nyingi ambazo zinamsababisha mtu aweze aendelee tu kuangalia kile kitu. Kwa nini? Kwa sababu huo ni mkakati wa timu yake nzima. Huwezi kumchukulia yeye kama yeye tu, hapana. Maana yake ana vichwa na brain behind ambao vinamwezesha mkakati wake ufanikiwe. Na kweli anapiga views nyingi. Na mkakati wake upi? Anatoa ngoma kila baada ya muda fulani. Anatoa ngoma yeye anatoa. Na mkakati wake mwingine ulikuwa si kuwa wasanii, kuwa wasajili wasanii. Ama wasajili wasanii, amewaweka vizuri, amewapromote. Zuchu huyu saizi ameingia juzi tu, saizi ameshafikisha viewers milioni 1, subscribers milioni 1 YouTube. Yaani unaona jinsi mambo jinsi yanavyokuwa kwamba mkakati wanaotumia, strategy wanaoitumia ni tofauti na watu wengine. Kwa watu wengine nao, hata yule jamaa ambaye aliandika hii alikuwa yupo ametoka kwenye Billboard yani. Alikuwa anashauri kuna yule mmoja wa Billboard, wa mwingine wa Channel, wa kuna mmoja wa Billboard, mwingine wa MTV Base. Walikuwa wanaandika nani makala kuhusiana na kwa nini Diamond anakuja juu. Kwa hiyo na wasanii wengine nao wanatakiwa waige hivyo, hata kama ndio huwezi kuiga yote, lakini lazima uangalie na kitu kizuri. Konde Boy naye anakuja yupo vizuri na yeye ameiga kwa sababu ametoka sehemu ambayo Diamond ndio alikuwa mchimbuko, kwa ameiga zile strategy ambazo jamaa anafanya. Kutafuta kiki kidogo kunini. Guys, hiyo ni mifano tu naitoa ili muone utofauti ambao upo kati ya mikakati ambayo inatumika ili kuweza kuwin soko. Kuona mkakati wako umekaa vibaya, wewe shuleni kila siku unafeli, wewe kwenye biashara yako weka kwenye mtihani, unarudia mtihani labda wa bodi ya wa CPA au wa bodi ya nani wa procurement. Kila siku wewe unafeli. Angalia nafeli wapi? Aliyefaulu amefanya, ongea hata na waliofaulu waulize walifanyaje wao. Bwana mimi nilikuwa nafanya kazi huko nafanya mitihani yangu. How? Uliwezaje kufanya hivi? Hebu nipe. Anakucholea pale mkakati, bwana nilifanya hivi. Na ndio hivyo hata yani mikakati ni ile ni mbinu zile za kivita za kuweza kumshinda adui yako. Mbinu za kivita za kuweza kuwin soko, mbinu za kivita kuweza kuwin customers. Kwa hiyo kama wewe mkakati wako ni mbovu, ukiiga kwa mwingine na ukiimplement au ukiiga alafu ukaenda kumodify na kuweka vitu vyako kidogo hapo, ushangaa ngoma inakuja. Lakini muda mwingine unaweza ukaiga na isije. Ndio maana unatakiwa uige na pia umodify, kwa sababu mtu mwingine anaweza kuwa na mkakati ukawa mzuri, lakini wewe ukakubana aidha labda majukumu yako ya kazi na ule ukawa kidogo unaingiliana, kwa lazima umodify na uweke vizuri. Au umekaa vizuri, unakopi kama ulivyo. Unakopi kama ulivyo, unaweka mbwembwe kidogo, unaziweka, unatandika, blueprint inaitwa. Kwa that's it guys. Have a nice day jamani. Ukiona mishe zako zinashindwa, badilisha strategy. Change your strategy. Utashangaa tu vitu vinaenda fresh.